Na mtazamaji, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ameweza kufunguka na kuweka peupe kwamba itakuwa ni vigumu sana kuweza kumwondoa Rais William Ruto kwenye kiti ifikiapo mwaka 2027. Kulingana na Musalia Mudavadi ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo wakati ambapo ameweza kuhudhuria ibada kule maeneo ya Kajiado. Aidha, Mudavadi amesema kwamba viongozi wengi wanapochukua uongozi, haswa wale ambao ni marais ambao wanachukua uongozi wa taifa hili la Kenya, inakuwa ni vigumu sana kuweza kuwabandua, na anasema kwamba itabidi Wakenya wasubiri zaidi ama wangoje sana, akisema kwamba si rahisi Ruto kuweza kubanduliwa mwaka 2027, na ina maana kwamba Ruto ataendelea kuongoza hadi mwaka 2032, na ina maana kwamba viongozi ambao wanapanga kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027 basi wataendelea kuweza kuona kivumbi, na akisema kwamba itakuwa ni vigumu sana kwa Ruto kuweza kubanduliwa kwenye kiti hicho. Na pia Mudavadi ameweza kuzungumzia swala zima la bajeti ambapo amesema kwamba serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 600 kuweza kugharimia ama kusaidia sekta ya elimu, na akisema kwamba sasa Wakenya hawafai kuweza kulalamika kuhusiana na masuala ya elimu, akisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeweza kutenga shilingi ngapi? Shilingi bilioni 600 kuweza kufadhili sekta ya elimu. Lakini swali ambalo wengi wanajiuliza, matamshi yake Mudavadi ambaye anasema kwamba ni vigumu sana kuweza kumng'atua Ruto ifikiapo mwaka 2027, akisema kwamba Ruto ataongoza tamu zake zote mbili kama rais wa taifa hili la Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.